Sasa bwana, jana nimeenda kumuona bibi wa mtoto. Ni yule mtoto ambaye mama yake alikuwa anakwenda naye kwenye vilabu vya pombe akiwa mdogo, analewa naye. Sasa jana nimeenda, kiukweli mtoto anaendelea vizuri sana. Yaani mtoto anaendelea vizuri, amechangamka sasa hivi. Japo kama kana mwezi na kanakaribia miezi miwili, lakini kapo vizuri sasa hivi kwa sababu anakunywa maziwa ya kopo. Kuna mtu mmoja ambaye amemwekea oda ambaye yuko nje ya nchi, analipia yeye maziwa kila mwezi makopo 4. Tayari mtoto ameshaanza kunywa maziwa, kwa hiyo anakunywa vizuri na yuko na bibi, kwa hiyo anakunywa anashiba. Sasa wakati nimeenda kuzungumza na bibi, ndo akaniambia kuhusu maendeleo ya mjukuu wake. Bibi huyu hapa
Na mjukuu wangu naendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anatusaidia.
anaendelea.
Ananyonya vizuri, ila mama yake ndio toka tarehe 9 aondoka saa 4 asubuhi tarehe 9 akasema naenda kununua vitafunio, mpaka leo hii sijaiona sura yake.
Wezai kaenda kununua vitafunio
Saa 4 asubuhi hivyo naambia naenda kununua vitafunio nje kunywa chai, mpaka leo sijaiona sura yake. Ila watu wanamuona huko analewa kwenye nini kwenye nini, ila mimi siwezi kumfuatilia kwa sababu yule ni mkubwa mzima na anafanya mambo ya makusudi, sijui kichaa.
tena,
Kwa hiyo siwezi kujua, ila mimi ninachoangalia huyu mtoto kwa vile bado mdogo haongei wala asemi hapa kuna niuma. Yaani unamlea kwa hisia kujua huyu leo anaumwa au leo anafanyaje au leo anafanyaje. Ndio kubwa langu hilo.
na mtoto anaendelea vizuri, anakunywa maziwa,
Na mtoto aendelea vizuri, nashukuru na Watanzania wenzangu kunisaidia. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi.
anavuta vizuri sana.
Kubwa langu ndio hilo.
Umeona anavyovuta, yani mpaka raha.
Yule dada kutoka Marekani namshukuru sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Ndio huyu ambaye analeta maziwa mtoto kila mwezi.
Aliniambia atanipa maziwa ya mtoto kila mwezi, ila bado sijaanza kuyafuatilia.
Kila mwezi.
Ila kuna baadhi ya misaada mingine ameshafanyaje?
Ameshaileta. Si tayari ya maziwa tano kunywa mtoto yameleta yeye.
Ameshaileta. Kamfungulia bima ya afya, kamtafutia cheti cha kuzaliwa.
Bima ya afya.
Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 19 kinaenda kuchukuliwa, na Ijumaa ijayo naenda kuchukua bima ya afya.
Mama yake kashatoroka zake.
Mamake kashatoka toka tarehe 9 saa 4 asubuhi hivyo niambia naenda kununua vitafunio. Ndio kaondoka mpaka leo. Nimetafuta mpaka nimechoka. Hapa unavyoniona nimetoka kituo cha Buguruni kwenda kupiga ripoti. Jamani yule mama keshatoroka. Nisije la kumkuta huko mitaani. Nikamwambia yule mama yupo kwangu.
Zai.
Hayupo. Zamani.
Njoo.
Ila watu wanamuona kwenye mibanda ya gongo. Kwa hiyo mimi nimemwachia Mungu, kikubwa naangalia huyu malaika atapotokea wapi. Ila namuombea Mwenyezi Mungu amkuze salama tu.
Kweli mjukuu wa Riziki hajazoea upepo.
Unanielewa? Ndio kubwa langu hilo. Ila nawashukuru Watanzania wenzangu kwa kunipa support.
Lakini bibi wa mtoto anasema mama ameondoka hapo nyumbani kwa sababu ndio hivyo tena, ashaona kwamba mtoto yuko na bibi na nini, ameondoka, anaendelea na masuala yake ya ulevi. Analewa, anasikia siku hizi kwa raha zake, analewa mpaka usiku wa manane, hana wasiwasi, anajua mtoto yuko na bibi yake. Na bibi yake anasema kuna siku huko baada ya wenyewe akiwa amelewa, asubuhi kumepambazuka, sijui mchana mchana ile, alikuwa na shilingi 1000 yake, akaenda kuomba mama mkwe wake, mama odi, karibu 1000 hii mama, mtaongezea kwa ajili ya mtoto. Kwa akamwachia mkwe mwenyewe 1000, naona ndo alikuwa amejaliwa siku hiyo. Siku nyingine tena akapata vinguo vya mtoto mwenyewe, sio alinunua wapi, vi nini, kaenda mama, vitu vya mwanangu hivi, kapeleka. Yani kwa hiyo hivyo, lakini pale kwa mama hayupo, mwenyewe anajua mwenyewe anapoishi. Akijisikia akimkumbuka mwanae, anakwenda pale kwa mama yake, anamwangalia mwenyewe mtoto wake, anaondoka zake. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hicho kwamba mtoto anaendelea vizuri, na hicho ndio tulikuwa tunataka kwamba tu mtoto awe yuko kwenye mikono salama. Na mtoto yuko salama sana, yuko na bibi yake na anakunywa maziwa ya kopo. Na wewe dada ambaye umetoa hiyo sadaka yako kwa kupitia mtoto kwa kumnunulia maziwa ya kopo mpaka atakapokaa sawa, atakapoweza kula, Mungu aendelee kukubariki sana. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.